Na ile video niliwaletea kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaonekana Shahibu mume wa Zari akiwa anamfanyia mtoto wa Diamond Platnumz kwa maana ya Tiffah, kitendo ambacho kikawaida ni kama vile kibaya, na kama hukubahatika kuiona ile video, basi mwishoni kabisa mwa hii video hapo itajitokeza kwenye skrini hapo, utaibonyeza alafu itakupeleka wewe kutazama kile ambacho niliweza kukushare na wewe kwenye video iliyopita kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaonekana Shahibu mume wa Zari alikuwa anamfanyia Tiffah. Sasa kuna hili jipya ambalo limeonekana kuwa huenda likatokea sasa baada ya kile ambacho kiliweza kutokea. Kumbuka ilivyokuwa inaonekana kama vile alikuwa anamlazimisha yule mtoto kufanya kile ambacho alikuwa anakifanya wakati ule pale, lakini yote kwa yote watu wakawa wanashangaa na kujiuliza sana hii ni nini. Nilijaribu kupitia maoni mara kadhaa, lakini kuna hiki kimoja ambacho bila shaka kinaleta wasiwasi mkubwa sana kwa huyu mtoto wa Diamond Platnumz kwa maana ya Tiffah, lakini pia ukijumlisha na malezi ambayo anapitia kwa mamake mzazi Zari the Boss Lady kule nchini Uganda. Sasa tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video. Pengine utaniachia comment yako kutokana na hiki ambacho nimeona kinazungumzwa sana, tupate kufahamu kwamba wewe maoni yako yatakuwa ni yapi hasa kuhusiana na hiki. Lakini yote kwa yote, kabla sijakupa hii update, naomba nikukumbushe, tumia sekunde moja, bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video ili uwe wa kwanza kabisa kupata updates kwenye video zijazo, lakini pia like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na hiki ambacho mimi nataka kushare nawe hapa kuhusiana na issue zima ya kile ambacho mtoto wa Zari alikuwa anafanyiwa. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe, channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote kuhusiana na trending issues mimi nakuwa nakusogezea hapa hapa on time. Sasa kama ambavyo tuliweza kuona kwenye ile video, na kama nilivyokuambia usijali kama hukubahatika kuiona, kwa sababu mwisho wa video hii hapa hivi itajitokeza hapo kwenye screen, utaibonyeza. Na ilikuwa inaonekana video fulani hivi ambayo ni aibu aibu sana. Mtoto alikuwa anaonekana kama vile analazimishwa kama kawaida, na alikuwa anaonekana amekaa pamoja na huyu baba yake wa kambo. Wengi wanasema kwamba hawezi kupata uchungu kwa sababu yule sio mtoto wake, na kibaya zaidi ni kwamba Shahibu hana mtoto na Zari. Watoto walioko pale ni wa Diamond pamoja na wa mwanaume mwingine ambaye alikuwepo before Diamond Platnumz. Sasa baada ya hayo yote, watu wanasema kwamba kama ikitokea Tiffah akaenda kumweleza Diamond Platnumz yote juu ya kile ambacho alikuwa anafanyiwa na Shahibu, itakuwaje kwaje? Kwa sababu tayari ni picha mbaya ambayo imejengwa, na sijajua kama Diamond anaweza kaa hajaiona ile video. I hope anaweza kaa aliiona, lakini action ipi ambayo itachukuliwa? Yawezekana ikamalizwa kimya kimya sana, lakini vipi usalama wa familia ya Diamond, akiwemo mtoto wa kike ambaye yeye Diamond anamchukulia kama icon kubwa sana kwa upande wake, lakini pia ni pride yake kwa sababu ni mtoto wa kwanza, lakini pia ni mtoto wa kike, so ni mtoto wa kike wa pekee. Sasa ukizingatia jinsi ambavyo Diamond Platnumz alikuwa akisema na kwamba atamtunza kwa wivu mkubwa sana Tiffah, alafu mwisho wa siku mambo kama haya yanatokea, especially kutoka kwa mtu wa karibu kama yule pale, ni noma sana. Sasa wengi wanasema kwamba jamaa anaweza kafanya chochote, yani kwamba yule Shahibu anaweza akaamua hata akamfanyia lolote baya mtoto wa kike na asisi chochote kibaya. Ijapokuwa kuna wengine wanasema kwamba umuache kwa sababu ni mtoto wake, ni kama vile mtoto wake kwa sababu ni mtoto wa mke wake, kwa hiyo lolote analoweza kufanya ni sawa tu vile atakavyokuwa anajisikia. Lakini kwa upande wako tuambie, unadhani sahihi kweli kwa kile kitendo ambacho huyu mtoto alikuwa anafanyiwa, au bado inahitaji huyu mtoto aweze kuokolewa mapema sana kabla hajaweza kukutana na mengine? Na yawezekana pengine alishawahi kukutana na mengine huko nyuma, ila bado tu kakaa kimya kwa ile hofu ya kutaka hofu ya kuogopa kukutana na kitu kibaya. Comment yako ni ipi kuhusiana na kile? Lakini kama hukubahatika kuiona ile video, basi tazama kwenye screen hapo na iona, ibonyeze ukaitazame, bila kusahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.